Wallace ya hotuba yake President.
Mheshimiwa Mohamed Abdulaziz, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya TFF, ndugu yangu Abdulmajid Nsekela, mkurugenzi mtendaji wa CRDB Bank, makamu wa kwanza wa rais ndugu yangu Athman Nyamlani, makamu wa pili wa rais kaka yetu Steven Mguto, katibu mkuu wa TFF ndugu Wilfred Kidao, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo, wakurugenzi wote wa CRDB mlioko hapa, wakurugenzi wa TFF, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa katika tukio hili muhimu na la kihistoria katika mpira wa miguu nchini, hasa kwa kombe la shirikisho TFF Federation Cup. Hili ni tukio la kihistoria kwa vile tunashuhudia kutiwa saini kwa mkataba wa mdhamini mkuu mpya au mdhamini mkuu wa kwanza wa kombe la shirikisho, title sponsor. Nikisema wa kwanza na maana ilikuwa tunamuita Azam Sports Federation Cup. Azam ni broadcaster na broadcasting right, lakini kwa sababu ilikuwa hatujapata mdhamini tuliendelea kumpa hiyo nafasi apate favor kwa sababu yeye ndo ambaye alikuwepo wakati ule. Lakini kwa toka tumeingia sisi CRDB ndo anakuwa mdhamini wa kwanza wa kombe la shirikisho. Leo ndio tunahitimisha mchakato wa mazungumzo kati yetu TFF na benki ya CRDB ambao ulichukua muda mrefu, lakini pia kuendeleza ahadi yangu ya kuongeza wadhamini katika mpira wa miguu nchini. Nawapongeza benki ya CRDB chini ya mkurugenzi mtendaji wao Abdulmajid Nsekela kwa kuwa wadhamini wakuu wa kwanza wa kombe la shirikisho, hivyo kufanya kazi na TFF kwa azma ile ile ya ustawi wa mpira wa miguu nchini. Thamani ya mkataba huu kama alivyoongea mkurugenzi kwenye hotuba yake iliyotangulia ni shilingi za Kitanzania bilioni 3,225 milioni. Hapa ni bila ongezeko la kodi ya thamani ambayo asilimia 18. Alitaja 0.7 kwa sababu aliongeza na kodi ya thamani. Azma ya TFF ni kuimarisha mashindano yetu mbalimbali. Ninyi ni mashahidi kuwa ubora wa kombe la shirikisho umekuwa ukiimarika msimu hadi msimu, ambapo sasa zaidi ya timu 100 zinashiriki. Haya ni mashindano ambayo yanashirikisha timu nyingi zaidi Tanzania. Ligi kuu timu 16, Champion 16, Ligi 1 16, RCL timu 28. Kwa hiyo CRDB Bank Federation Cup ina zaidi ya timu 100. Na mashindano haya, Mheshimiwa Mkurugenzi, yanaanzia toka level ya wilaya. Nadhani pia azma yako wewe ya kuwa nchi nzima kwa kushirikiana na TFF umeshafika. Lakini pia zaidi ya nusu za mechi za kombe la shirikisho zinaonyeshwa moja kwa moja kupitia Azam TV ambayo ndiye mwenye haki ya matangazo ya televisheni katika mashindano haya.
Ubora wa mashindano, uadilifu pamoja na weledi katika uendeshaji shughuli zetu ni moja ya vitu vilivyofanya benki ya CRDB kukubali kushirikiana nasi, hivyo kuwekeza fedha zake. Niwahakikishie CRDB na wadhamini wetu wengine wote kuwa tumejipanga kuendelea kupandisha kiwango cha mpira wa miguu nchini kupitia maeneo yote husika, ikiwemo shindano hili la shirikisho la CRDB Bank Federation Cup. Udhamini wa benki ya CRDB unakwenda kuongeza thamani ya kombe la shirikisho, hivyo ni matarajio yangu kuwa klabu shiriki zitaendelea kulipa uzito michuano hii kwa vile bingwa wake anatuwakilisha katika mashindano ya shirikisho la CAF ambayo ni shirikisho la mpira la miguu Afrika. Azma ya uongozi wa TFF chini yangu ni kuhakikisha kuwa tunaongeza ubora wa mashindano ya kombe la shirikisho, hivyo kufanya ushiriki wetu katika mashindano ya CAF katika ngazi ya klabu unakuwa mafanikio zaidi. Fedha za udhamini huu tutazielekeza katika maeneo ya msingi, hasa kusaidia gharama za ushiriki wa vilabu husika ikiwemo usafiri na malazi, lakini pia kuimarisha mashindano katika maeneo mengineyo ikiwemo uendeshaji. Nipende pia kama alivyosema kwamba sasa hivi tuko kwenye raundi ya 16 bora, kwa maana muda si mrefu tutakwenda kwenye robo finali na tutakwenda nusu finali, hatimaye finali. Mkurugenzi, sisi kama shirikisho kwenye kikao chetu kilichofanyika Babati mwezi uliopita tumeamua kuwa fainali mwaka huu zitafanyika kwenye uwanja wa Tanzanite mjini Babati, ambao ni uwanja umetengenezwa katika kiwango kizuri kwa serikali ya mkoa wa Manyara, tukishirikiana nao. Tunatangaza hivi watu hawajui, lakini kila ambaye anakwenda pale akifika atashangaa. Kuna kitu kikubwa kimefanyika pale. Kwa hiyo fainali zinafanyika pale. Kwa hiyo kumweleza mkurugenzi wako wa mkoa wa Manyara aanze kupita pale kuangalia ni sehemu gani strategical ambazo CRDB atatakiwa kuwepo, lakini pia kama kuna mambo ya msingi ya kuweza bado kuisaidia serikali ya mkoa waweze kuwasaidia. Nusu fainali zitakuwa mbili, moja tutacheza Mwanza, nyingine hatutatangaza bado, iko nafasi wazi kwa mkoa ambao utakuwa umerekebisha miundombinu na ikakizi haja, lakini pia na vitu vingine ambavyo vigezo vingine ambavyo tutakuwa tumeviweka kuvitimiza. Kwa hiyo tutakavyoenda tutatangaza mkoa wa pili ambao utakuwa na fainali mojawapo. Hii ni mojawapo ya mikakati yetu kuhakikisha kwamba mpira wa miguu unachezwa nchi nzima. Tunapeleka mashindano haya kutoa shukurani na sapoti kwa juhudi ambazo zinafanywa na maeneo yale husika, lakini pia kuhakikisha kwamba tunapeleka mpira huko. Kwa hiyo tumetoa bado nafasi iko wazi kwa sehemu yoyote, na watendaji wa TFF wataendelea kufuatilia na watatueleza kwamba ni sehemu gani ambayo inakizi. Kuna baadhi ya mikoa tumeipa changamoto hiyo waweze kurekebisha miundombinu ili tuweze kuwapa nafasi hiyo, lakini bado tuko katika michakato ya kuangalia utaratibu gani. Nimalizie kwa kusema kuwa TFF itaendelea kushirikiana na wadau wote ikiwemo serikali, wadhamini na taasisi mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya mpira wa miguu nchini. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki TFF, ibariki CRDB, ibariki Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana Rais wa TFF kwa hotuba nzuri. Naomba tuongeze makofi kidogo.
Tukio linalofuata sasa hivi ni utiaji saini wa mikataba yenyewe. Kwa hiyo nitaomba wanasheria wa TFF wanaoshuhudia na benki ya CRDB wasogee high table kwa ajili ya kushuhudia utiaji saini. Basi tutaomba tusimame kwa ajili ya kubadilishana mikataba. Haya, makofi jamani. Mkataba ndio umekamilika hivyo. Kinachokwenda ni utekelezaji. Tutaomba mnyooshe juu kidogo kwa ajili ya picha. President, tunaomba mnyooshe juu kwa ajili ya picha. Asante sana. Kwa hiyo tutaomba msogee mbele kwa ajili ya dummy check. Tutaka picha ya dummy check.